Mi pia nilikuwa natembea na mzee Ngonyani na nilikuwa sijui kama tupo wanne. Na mimi nimepangiwa Mbezi Beach.
Wewe umepangiwa wapi? Umeanza kupata picha eh?
Nimepata picha lakini hiyo
Picha gani uliyoipata?
Aya, labda tu hapo mimi kwa kuongezea, yule ni mwanaume, so alivyokuja kwangu nilikuwa najua ndio ana mke, lakini hayo mambo mengine mimi hayanihusu, mradi tu ananijali ananihudumia, hiyo basi inatosha.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, tunatoka hapa Mbezi Beach tunaelekea Madale kwa mke mwingine au niseme kwa kimada mwingine wa huyu mzee. Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi.
Odi, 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 odi.
Karibu. Amani.
Oya.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Sawa. Ndani sasa unaweza kanagiza habari.
Salama za kwako?
Salama.
Nilijua unakuja peke yako, au kina nani tena?
Na ugeni wako.
Na makamera vipi nyumbani kwangu Amani?
Hamna tatizo, yani sio kwamba tumekuja kwa nia mbaya, tumekuja kwa nia njema.
Lakini sio staarabu, yani alivyonipigia simu kaniambia kwamba anakuja, sikutegemea kama anakuja na kamera.
Ndio maana tukataka tukae tuzungumze, kuna jambo kubwa kubwa sana ambalo sisi tunatakiwa tuzungumze na wewe.
Hata kama kaka, hata kama ingekuwa wewe kweli ungeweza kukubali nyumbani kwako mtu aje tu na makamera na watu namna hii kweli?
Mimi nafikiri kwanza ungesubiri ukajua kitu gani ambacho kimetuleta hapa.
Ongea naye basi kaka. Sogeni huku jamani, hawa pia nipo nao. Tupo nao hawa. Ungetusikiliza nadhani ingekuwa vizuri zaidi.
Habari yako binti?
Sasa hizi salama.
Kwema.
Kwema.
Vizuri.
Haya, karibu.
Asante. Sasa tusikae ndani, naona kama giza inaanza kuingia. Kama unavyoona pia tupo kwenye nani? Viti tukae. Wengine tutakaa hata chini. Mama, mama kaa hapa mama. Kaa hapa mama. Gari umepaki vizuri nje hapa?
Haina shida, nimepaki vizuri, hakuna tatizo kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Sasa hapo ungekaa tu wewe mwenyewe, hamna shida, mimi nitasimama tu. Maana si naona kama viti hamna vya kutosha. Anaweza kupata ndoo la kukalia.
Njoo. Ngoja niangalie lakini
Ila naweza nikasimama tu, hamna shida. Mambo
safi.
mzima.
Mzima.
Huyu ndo nani?
Oh, ni Shakila.
Shakila. Sawa. Sijui nianzie wapi. Tutambulishe basi kaka.
Shakila. Huu ugeni kama ulivyoona ni wa kwako. Hapa mama hakuna kuficha.
Weka wazi tu kila kitu, mambo yashamwagika.
Hakuna kuficha. Shakila, huyu mama unayemuona hapa ni mke wa mzee Ngonyani.
Mke? Kwanza mzee Ngonyani ndio yupi labda nikuulize? Mimi simfahamu.
Mzee Ngonyani ni mwanaume wako wewe ambaye amekupangia hapa na kila kitu. Kameraman unaweza kaonesha anapoishi, eh? Unaweza kaonesha. Yaani ni uwekezaji mkubwa unafanyika. Sijui nitumie neno hili, sijui utapenda kimada. Au mfahamu mzee Ngonyani?
Simfahamu.
Kaka, mbona sasa inakuwa michezo?
Shakila, hivi si unaona huyu mama ni mtu mzima. Sawa eh? Sasa wewe unashindwaje kumfahamu mtu ambaye anakufanya uishi hapa mjini? Ngonyani wewe umfahamu?
Simfahamu. Wewe nakufahamu lakini nakufahamu kama ni mtu wa karibu na mimi.
Unanifahamu vipi mimi kama Ngonyani umfahamu?
Mimi Ngonyani simfahamu. Sasa utalazimisha nimfahamu mtu ambaye si nimekwambia simfahamu jamani.
Anajua. Kwa sababu nimeshamwambia kwamba huyu ni mke wa nani?
Ngonyani.
Anajua.
Kwa hiyo anaruka. Mtazamaji, huyu ndo Shakila, ndo kimada namba 2 wa mzee Ngonyani.
Mama, una lipi la kusema?
Kwanza nimsalimie tena huyu binti, habari yako?
Salama.
Mimi naomba nijitambulishe, mimi ni mke wa Ngonyani ambaye amekupangishia hii sehemu ambayo unakaa. Na wewe bila shaka ndio Shakila ambaye ni kimada wake, si ndio? Sio kwamba sijui kinachoendelea, mpaka nakuja hapa kwako najua kila kitu kinachoendelea binti. Ila nimefanya ustaarabu, nimekaa kimya, sio kwamba ni mpumbavu au ni mjinga. Najua kila kitu kinachoendelea. Si unanielewa? Sasa unavyokataa kwamba Ngonyani humjui, ina maana ni dharau au ni makusudi? Nakuuliza.
Ngonyani unamfahamu au umfahamu?
Huyo mlokuja naye hajaeleza vizuri.
Wewe unajuana naye vipi huyo?
Shakila, unakumbuka hapo ni mjamzito wa Ngonyani, si ndio?
Kumbe huyu ndo mjamzito.
Eh.
Kumbe huyu ndo mjamzito. Kama unatucheka.
Labda niongee tu ukweli.
Manake unamkana baba kabisa wa mimba yako kweli?
Labda tu niongee ukweli. Mimi mzee Ngonyani ni mwanaume wangu.
Hapo safi kabisa.
Na sio tu mwanaume wangu. Ni baba wa mtoto ambaye nilombeba tumboni.
Sawa, wote tumekubali, hatuna ubishi.
Ila nilikuwa nafahamu kuwa na mke ndiyo, lakini sikuwa namjua mke wake.
Ndio huyo hapa. Huyu ndo mke wake, huyu ndo Mrs. Ngonyani. Ukisikia mwingine photocopy. Au mama nadanganya?
Wala hata udanganyi. Udanganyi kabisa, mimi ndio mke wa Ngonyani mwenyewe. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi sijai binti wala kwa ugomvi wala kwa nini. Sawa? Mimi nimekuja mpaka nakuja hapa, nimekuja nikiwa na akili zangu timamu na nina maongezi na wewe ya ziada, na ndio maana mimi nimekuja hapa. Si unanielewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye huu mlolongo nishaona kabisa kwamba kuna vitu vinavyoendelea, sio kwamba uko peke yako. Nadhani umemwona huyu binti ambaye nimekuja naye.
Yule pale ni mwenzako, tumetoka naye Mbezi Beach. Ni kimada pia wa Mzee Ngonyani. Kwa hiyo tumemchukua kule, tumekuja na au kaka, sisi tunaongopa maana labda wewe ndo anakuamini.
Ni kweli. Ah, ni kweli mwenzio si huyu hapa labda akatae.
Dada njoo tafadhali. Ehe. Wewe labda ni nani? Ujitambulishe kwa yule, maana yake asije akaona kama sisi tuna lengo la kumharibia.
Mimi pia nilikuwa natembea na mzee Ngonyani na nilikuwa sijui kama tupo wanne. Na mimi nimepangiwa Mbezi Beach.
Wewe umepangiwa wapi? Umeanza kupata picha eh?
Nimepata picha lakini hiyo
Picha gani uliyoipata?
labda tu hapo mimi kwa kuongezea, yule ni mwanaume. So alivyokuja kwangu nilikuwa najua ndio ana mke, lakini hayo mambo mengine mimi hayanihusu, mradi tu ananijali ananihudumia, hiyo basi inatosha. Kwa hiyo akiwa na
Mpo wanne, unajua kama vimada tu mpo wanne.
sawa, ni maamuzi yake binafsi.
Maana wewe umebless fresh.
Yes, kwa sababu sasa hivi mpaka hapa nilipo nina mimba na mimi pia ina miezi miwili.
Ya muda gani? Kwa ulishika mimba na mume wa mtu kwa makubaliano gani?
Yule mzee alivyokuja kwangu kwanza alinikuta na mahusiano yangu. Sijui unanielewa? Alivyonikuta na mahusiano yangu, tena nilikuwa na mahusiano na lika langu kabisa. Akaniambia mimi sitaki kona kona, nataka wewe na mke wangu ndio, lakini nataka niongeze mtu mwingine kwa sababu tunajua yule anitoshi, mimi ni mwanaume, sijui unanielewa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia nitakufanyia kila kitu ila nataka utulie na mimi, uachane na kona kona. Mimi nani kata? Mimi nikakubali.
Kwa maana yake ukakubali.
Nikakubali. Na huyu pia, huyu kaka hapo Amani anajua kila kitu kinachoendelea.
Kwa sababu Yesu ndo anayotumaga hadi kuwalipia kodi. Uongo kweli?
Ni kweli
Huyu ndo mke wake sasa. Mke wake wa ndoa kabisa kanisani ndo huyu. Lakini wewe na vimada wenzako jumla mpo wanne. Na wewe sijui una ujauzito, unalingia ujauzito ukijua labda ndo umeshaingia kwenye familia. Hapana, kuna mwenzako tayari ana watoto. Na sio watoto tu, ni watoto mapacha. Nadanganya kaka?
Ni kweli baza.
Yaani kwanza labda binti nikuulize swali. Unajua mimi nimemsikiliza vizuri, umesikia mwanangu, nimemsikiliza vizuri. Anasema oh, mimi alivyoniambia kwamba nimzalie, sijui nimuongezee, sijui familia mke wake sijui amtoshi. Kwanza naomba nikuulize kitu binti. Una mimba ndio sijakataa, kwa sababu ni taarifa ambazo tayari ninazo nazijua. Nimezipokea kama zilivyo. Amekufanyia nini kikubwa ambacho unaona kwamba hata ukimzalia kitakusaidia baadaye? Ni kitu gani labda kikubwa ambacho kakufanyia zaidi ya kukupangia?
Anakujengea nyumba.
amenipangia, lakini kitu kingine nachoweza kusema, tangia nilivyobeba mimba na mimi sikuwa mjinga. Akanifungulia akaunti, nilimwambia tuanze kuweka hela za mtoto kwa sababu mimi ameniambia Ana mke wake. Hata kama ingekuwa wewe lazima ungekuwa na mashaka kwamba una mke, lazima na mimi unifanyie kitu fulani ili kwamba baadaye nisipate shida. Kwa hiyo ndio hivyo nikajiaminisha, lakini hayo mambo mengine mimi sikuwa na muda wa kuyafuatilia. Ila hapo mwanzo nilikuwa najua kama ana mke, sikuwa najua kama ni wewe. Ila kuhusu mke nilikuwa najua.
Kuhusu vimada wengine,
Hilo ndo kwanza nalisikia hapa.
baada ya kusikia umejisikiaje? Kuona kwamba wewe sio wa thamani sana, hauna uspecial wowote,
Hao mabinti wa siku hizi kweli wamenishinda tabia. Yaani siku hizi mabinti wa siku hizi, yaani mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzio.
Mimi sijajua, yani kwanza
Leo ndio nimeamini huo msemo.
sio kama mtoto wako tena.
Yaani sio kama mtoto wako. Yaani mabinti wa siku hizi mwanangu, yaani mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzio.
Maana binti wanaonekana wadogo wadogo tu.
Yaani maskini ya Mungu. Hivi mwanangu nikuulize swali, maana wewe ni mwanangu.
Kwani mume wako ni mzee au kijana kijana tu?
Yaani mume wangu mimi ni baba wa makamu wakati kabisa, ambaye yani ni umri ambao hawezi kuwa na mtoto kama huyu.
Mzee. Ni mzee manake.
Nilikwambia toka kule. Umeona, toka Mbezi Beach nilikwambia, yani huyu mtoto tu huyu hapa ni kama vile mjukuu wake. Yaani kwa maisha ya sasa hivi ni kama mjukuu wake. Sasa nikija huku nako, yani nashindwa kuelewa. Alafu lingine mimi ambalo linaniumiza, kwani hawa mabinti wa siku hizi wana shida gani jamani? Hivi huyu hapa aliposoa kuolewa huyu anaolewa anakuwa na mume anazaa.
Kwani dada wewe una umri gani?
mimi na miaka 23.
Haya.
Sasa miaka 23 hauna future yoyote ya maisha yenye kueleweka kuliko kubeba ujauzito wa mume wa mtu.
Future ninayo, lakini hata kama ingekuwa wewe unapata mtu ambaye anakuwekea hiki, kwa sababu mimi amenifungulia biashara na maduka na nini, nikaona sio shida, nilikuwepo tu.
Wewe una mahusiano naye kwenye muda gani?
Sasa hivi tuna kama mwaka, alafu pia anavyosema kwamba eti ni umri wa babangu, mimi hajanizaa. Mimi hajanizaa sikuwa babangu, na pia wewe hujanizaa huwezi kuwa mamangu. So jaribu
Kwa maana yake aliyekuzaa ndo mama yako au aliyekuzaa ndo baba yako.
Sawa sawa.
sasa, kama hajanizaa mimi sio mwanae, ina maana hapo mimi sio mwanae, yaani anafanya tu kuassume.
Shakila unakosea. Hebu angalie kwanza huyu mama alivyo. Sawa eh? Na hayo unayoongea. Alafu beba uzito kwamba wewe ungekuwa mke ndani. Alafu umekuja katika mazingira kama haya. Yaani wewe ungelibebaje hili? Usiongee tu kwa sababu limeshatokea tayari. Yaani usiongee kwa sababu lipo nje yako wewe kujiangalia wewe, lakini mwangalie huyu mama pia.
Namuonea huruma kwa kweli.
Hivyo hivi mama muonee huruma yoyote kwamba haya yote aliyopitia mwanaume wake amemchanganya na vimada wanne, umuonee huruma?
Namuonea huruma ubinti.
Na katika hao vimada kuna mwingine amezaa naye na mwingine ana ujauzito. Wewe umuonee huruma huyu mama? Mfano tukikupa viatu vya huyu mama vinakutosha?
Haviwezi kunitosha, lakini
Kwa hiyo unashindwa kuwa na huruma kama mama yako. Mwangalie mama kama huyu na mvi zake kichwani hizi hapa, ujisikii kabisa kwamba kuna kitu hakipo vizuri.
anajaribu kukuelewa, lakini mimi sina shida. Mwenye shida ni huyo mume wake. Mimi sikumuita, alikuja mwenyewe. Ila tu labda cha kumsaidia, labda mimi cha kukusaidia mamangu, tufikie mwafaka kwamba mimi nafanyaje kuhusiana na hii mimba.
Sawa, ngoja.
Mimi shida na wewe,
Mimba huwezi kufikia mwafaka na huyu mama kwa sababu ya kukutia mimba
Sasa mimba unafikia mwafaka na mimi ndio nilokupa mimba.
yaani nataka huyo mume wetu huyo mzee Ngonyani, wewe sasa ni mume wetu kwa sababu nina kiumbe chake tayari, inajumlisha kwamba
mume wenu tena. Na yule pale mke mwenzako unajua pia amepangiwa pia.
hilo mimi liko nje ya uwezo wangu, siwezi kujua. Yaani mimi nachojua tu kwamba mimi nataka nijue hii mimba tunaifanyaje, kwa sababu hapo awali nilikuwa najua kama ana mke, sio kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa najua kama ana mke.
Kwa hiyo unataka mwafaka gani?
Lakini ukafanya tu makusudi kwamba ngoja niwe naye kwa sababu kuna vitu nafaidika, si ndio?
Sasa ningefanyaje? Na unajua hali ya sasa hivi ilivyokuwa ngumu.
Sasa naomba nikuulize swali. Kipindi unabeba unashika mpaka hiyo mimba. Hiyo mimba kwanza umesema ina miezi miwili, ushaanza kliniki?
Bado
Huko kwanza miezi miwili si itakiwa kliniki ianze au?
Sasa hujaanza kliniki. Kliniki sisi wanawake sasa hivi tunashauriwa kwa sababu magonjwa ni mengi, kuna shingo ya saratani ya shingo ya uzazi, si unaelewa? Kuna magonjwa mbalimbali ambayo sisi wanawake tunakuwa nayo.
Ukimwi.
Alitaki kuna ukimwi, si unaelewa? Alitakiwa awe ameshaenda hospitali, si unaelewa?
Aanze mapema na kliniki wanaenda na baba wa mtoto.
Na kliniki unapoenda unaenda na baba, mnapima, baba anapima, wewe unapima, unachukua kwenda naye.
Umeshawahi kwenda naye huyo mzee kliniki au anakutafutia baba feki?
sijawahi, lakini mimi nachojua tu alikubali ujauzito
Sasa hivi
Sawa, mara mwisho umeongea naye lini?
jana.
Kwa hiyo akakwambiaje?
Yeye hana shida kwa sababu ananikea kama vile ambavyo nataka. Sasa mimi ni nani nikatae?
Yule ni Mkristo, manake no way atakuja kuoa mke wa pili. Wewe uliangalia pia?
Mimi sina shida, mradi ya kwangu yananiendea. It's fine.
Njaa mbaya sana.
sasa ngoja nikushauri kitu mwanangu, nakushauri kama mama yako. Mambo mnaoyafanya siku hizi mnaharakia maisha. Yaani mnachokifanya nyinyi mnataka maisha yawe mepesi, mnataka ganda la ndizi, yani mteremko. Lakini hamfikirii kichwani maisha ya mbele. Wewe ni binti mdogo sana, familia yako hapo ilipo inakutegemea. Unatakiwa uanzishe maisha yako mwenyewe, ubebe familia yako. Lakini mnakimbilia maisha marahisi, yani kwamba ngoja nikiwa na mwanaume ambaye ana pesa nyingi mimi nitatoboa. Hapana.
Huwezi ukatoboa kwa pesa za kupewa na mwanaume kama wewe mwenyewe hujishughulishi. Umefunguliwa duka ndio. Ile duka akakupa labda kidhibitisho cha kusema kwamba hili duka bwana wewe chukua labda nakupa labda sijui labda hati ya hilo duka au sijui, kwa sababu siku hizi una duka la hati nani hati ya duka.
Unayo hati? Watu wajanja unajua sasa hivi.
Na hawezi yule baba, ninavyomjua hawezi yule baba, hawezi kitu kama hicho.
Hawezi kumpa.
Muulize mwenyewe kama mimi naogopa sasa hivi kama kuna kitu chochote alichopewa kidhibiti.
Alafu Ngonyani, unajua Ngonyani hili jina hili. Hii jina la nyumbani kabisa hili.
Nijibu tu mwanangu hapa mbele za watu, mbele ya Mungu.
Mama, nyinyi watu wa Songea?
Sisi ni watu wa Songea ndio.
Mimi pia mtu wa Songea, kwetu Liuli.
Ah, kwani uliuli?
Mimi kwetu Liuli.
Sasa na sisi ndio huko huko.
Songea.
Ndio huko huko nakwambia. Sasa huyu binti huyu
Huyu Ngonyani inabidi leo tukutane naye kwa kweli. Wewe dada, wewe ulifungulia biashara gani mwenzetu?
Mimi nilifunguliwa duka la nguo
Wapi?
Sinza.
Kwa maana yake una duka la nguo Sinza umri huu.
Eh, na duka la nguo Sinza.
Kaka kweli anayosema?
Yeah. Ana duka la nguo Sinza.
Kubwa tu.
Kubwa.
Huyu
Mwambie agombee mwenyewe na pia ana duka zuri tu la maana.
dada, duka lako liko wapi?
Niko Sinza Mapambano.
Liko?
Sinza Mapambano.
Maana yake nyinyi wote mnafanya biashara Sinza. Sasa ngoja nikuulize swali la mwisho dada. Wewe upo tayari kushirikiana na sisi au la? Kwenye kujua ukweli na kujua haki stahiki za mtoto wako. Maana kama huyu mama ameshajua kila kitu, jua utopata chochote. Nadanganya mama?
Yaani ni ukweli wala udanganyi. Lewalo na liwe tu.
Upo tayari kushirikiana na sisi kwenye kuweka ukweli wote bayana kwa mzee Ngonyani?
Niko tayari, lakini hata kisheria kwamba mnavyosema eti sitapata chochote. Mimi hapa nina kiumbe chake, akumbuke
Tuna uhakika gani kama kiumbe chake?
Mlikuwa mna makubaliano gani?
ni cha kwake, kwa sababu nilikuwa na mahusiano yangu, akaja akaniambia oh, stop, sitaki kona kona, nahitaji utulie na mimi nitakupa kila kitu. Mimi ni nani nikatae?
Nikwambie kitu binti, mimi ni mwanamke pia.
Mimi
Najua, subiri, mimi ni mwanamke pia najua. Sisi wanawake tuna akili nyingi.
Unaweza ukamchezeshea tu mbona?
Inawezekana wewe huyo baba umembambikia mimba ili upate tu vitu hivyo unavyovihitaji wewe, kama duka kama nini. Wewe ni msichana, mimi huwezi ukaniambia kitu, ni mtu mzima.
Mbona mimba umebeba haraka haraka hivi?
Mimi nimetangulia kuliona jua kabla yako.
Mahusiano mwaka tu na mimba.
Si unanielewa? Yaani mimi nikwambie kijana, huyu binti kwanza anaonekana mjanja mjanja.
Eh. Huyu anaonekana amechangamka sana.
Unaona hata macho yake akikuangalia, yani ni mjanja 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 mjanja.
Amechangamka sana, amechangamka.
Kwa hiyo huyu nakwambiaje, na akileta masiala nampokonya kila kitu, nasubiri mpaka mtoto azaliwe tukampime DNA. Mimi sitaki masiala kabisa.
Mama huyu kwa sasa hivi tushirikiana naye kwa sababu inawezekana kweli damu ya mume wako.
Huyu lazima sasa hivi tushirikiane naye na wala sijakataa.
Eh.
Ufikiri nimekataa? Na ndio maana nimekuambia hivi, huyu si tumemchukua na huyu naye tunabeba.
Eh. Unaondoka na sisi sasa hivi tunaelekea Goba.
naondoka, lakini nahitaji kujua kwamba huyu mama amekaa anashikilia kwamba yeye mimi ndo napanga hivi na hivi, kwani yeye ndo amemuoa huyo mwanaume wake au mwanaume wake ndo kamuoa yeye?
Eh?
Kwa sababu
Hizo wewe haikuhusu hiyo.
Hilo usiongee hivyo sababu unakosea hizo dharau.
Hiyo sasa unaletea dharau.
Hizo ni dharau.
Wewe unajua hizo mali tulianzia wapi mpaka unapata?
Hizo dharau.
Unajuaje kama hizo mali ni za kwangu peke yangu mwanaume anafanya kuniibia? Wewe hujui siku hizi kwamba kuna wanawake tunapambana, tunawaficha wanaume zetu, tunawashika kama kichwa cha familia, lakini kumbe anayepambana ni mwanamke. Usiongee vitu ambavyo huvijui binti. Tena ushikilie mdomo wako.
Sikia kwanza mama, wewe mama, wewe unashirikiana na sisi au sisi tuondoke tukuache?
nitashirikiana na nyinyi, ila nataka nipate haki zangu, nataka nipate haki ya mtoto.
Basi jiandae tuende. Eh? Basi haki ni kushirikiana na sisi, tukutane na Ngonyani na usimwambie chochote mtu yoyote.
Tutakavyokutana na huyo mwenzako huko ndio itajulikana.
Tafadhali. Naomba simu yako kwanza. Maana wewe ni mjanja mjanja, umechangamka.
Yaani mimi mwenyewe namuona yani ni mjanja mjanja.
Dada, nilikwambia kule usije ukawasiliana na mtu yote ukamwambia kitu chochote, umenielewa?
Mimi sijawasiliana na mtu.
Kwanza utawasiliana kwa raha gani uliokuwa nayo huko peke yako? Dada, jiandae tuondoke basi.
Yaani mabinti wa siku hizi sio mkoje. Huyu tuondoke naye hivi hivi, hakuna kujiandaa. Huyu tunaenda naye hivi hivi.
Kwani hivi mbona umevaa tu vizuri au simu yake lakini nimechukua.
Asije akaingia ndani huko yakaanza mambo mengine. Hivi hivi tunaenda naye. Haina shida, lakini hamna kujiandaa, tunaenda.
Si upo vizuri tu hivi au?
Yeah.
Ah, basi tuondoke. Ah, tuondokeni jamani.
Ndeni.
Twende mama. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.